Ruto noted that Ingonga will serve in the position for an 8-year term. Ingonga is taking over office from Noordin Haji, who is now the Director of National Intelligence Service. Ingonga is expected to address issues of corruption that has rocked the country over the past few months. And crossing over to Nyanza, Kisumu County Governor Anyang' Nyong'o is now calling on members of the National Dialogue Committee led by Wiper leader Kalonzo Musyoka and National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah to commit and deliver on issues raised by the two factions. Speaking after a consultative meeting with Kisumu County leaders, Governor Anyang' Nyong'o noted that they have been following closely on the ongoing dialogue, and Kenyans are expecting the dialogue to be a game changer.
Dialogue and ask him to count on our support. 4, that we are aware that some leaders across the country would like the dialogue to collapse so that the country lapses back into political and economic chaos and turmoil. We should avoid such paths that will lead to more misery for the masses. 5, that we would like to warn such leaders who have been blowing hot and cold about the talks that Kenyans will judge them harshly should the bipartisan talks collapse. Let what is on the table be what is under the table. 6, that we remind our leaders from both sides of the political divide that our time is running out and that the faster we conclude these talks, the better for the people of Kenya. Let us tone down on hardline attitudes and embrace dialogue. 7, and finally, that we must stay together, for when we divert our focus, we will never succeed and come out of the quagmire we are in as a country. We should never allow selfishness, egotistic and chauvinistic ways replace the cause we have believed in for so long. Indeed, the talks are but a moment in the struggle that we continue to get ourselves involved in for the full democratization of this nation through an electoral process that will truly be representative of the people of Kenya, and where an election, when it is over, as a democratic election, while the winner will celebrate his or her victory, the loser will accept.
Well, and now on matters security in the coastal part of the country, Haki Africa is now calling on the government to swing to action and end the numerous attacks being witnessed in Lamu and Tana River counties. The organization's executive director, Hussein Khalid, has called on the county residents to collaborate with security personnel to ensure that Al-Shabaab militants are neutralized. Khalid has also insisted that the high cost of living is a contributory factor to the cases of insecurity in the region.
Ukiona mara nyingi ni kwamba serikali inavyofanya kazi ya usalama inafanya kwa kutishia, kwa kuingiza uoga na kutia hofu katika jamii nyingi. Kwa hivyo pendekezo la kwanza ambalo tunaiambia serikali ni kwamba itafute mbinu za kuleta jamii pamoja ili waweze kufanya kazi pamoja na jamii, tuweze kuhakikisha usalama umepatikana. Usalama si kazi ya polisi peke yake, ni kazi ya polisi na wananchi. Kwa hivyo tutafute mbinu za kuhakikisha jambo hilo limeweza kufanyika ndio tuweze kupata usalama wa kudumu. La pili ambalo tunataka kuona ni kwamba wale maafisa ambao wamezembea katika kazi yao, kama ulivyosema hizi kaunti mbili za Lamu na Tana River, maafisa wa usalama wamezembea katika utendakazi wao. Kwa sababu vipi utapata watu wanaingia katika jamii Jamii ambayo inafaa kuwa inalindwa na maafisa wa usalama, kisha wanaenda pale kwa masaa kadhaa, wanatia hofu, wanaua, wanapora mali, wanabeba mimea. Wale vile vitengo vya usalama vikiwa wapi? Kwa hivyo wale maafisa ambao wamezembea, hatutaki wawe transferred, wafutwe kazi kwa sababu hawawezi na kuchukua ule uzembe wao kupeleka sehemu nyingine. Na jambo la tatu ambalo tunataka kuliona ni kwamba sheria iweze kutiliwa maanani, haki za binadamu ziweze kuheshimiwa. Hatutaki kuona vitengo vinatumwa kisha vikiwa kule mashinani vinaua, vinanyanyasa wananchi, vinaharibu mali ya wananchi. Kwa hivyo ile kazi itakayotendeka kule katika jamii iwe ni kazi ambayo ni kwa mujibu wa haki za binadamu na sheria za nchi ya Kenya. Miji mikubwa mikubwa kama vile Mombasa, ukiangalia sehemu za Malindi, kama kule Kwale, Diani, usalama umezoroteka kabisa kwa sababu vijana wamerudia katika yale magengi yao wakitumia mapanga na visu kuleta utovu wa usalama. Na tukiangalia pakubwa tunaona kwamba hali ya kiuchumi imechangia pakubwa katika mambo kama haya kufanyika. Wengi wa hawa vijana hawana makazi, hawana ajira, hawajui ni vipi watajikimu katika maisha yao. Wengine wameoa, wako na watoto, wako na majukumu, na tumeona wengi wakiamua sasa kuingia katika mbinu za uhalifu. County government za hapa Pwani vile vile na serikali kuu lazima ziwajibike, zihakikishe vijana wameweza kupata ajira, wameweza kupata njia ya kujikimu kimaisha, na vile vile na kada pamoja na vitengo vya usalama wahakikishe yale madawa ya kulevya yameondolewa katika jamii, kwa sababu ni hayo madawa ya kulevya yanawapa wale watoto fikra za kwamba wanaweza kufanya lolote vile, hata kuua, kutumia yale mapanga na visu kuumiza wananchi wengine.
Well, and Bungoma County Health Department has been faulted by the county leaders for failing to improve on service delivery. The department is also facing corruption allegations said to be causing shortage of medicines in the county hospitals. Bungoma County Governor Ken Lusaka has now issued a stern warning to officials in the health department to stop misusing their offices, failure to which they will be sent home.
Tunazungumzia today, and I want to be very open, is because of the three of you. Yes. Nyinyi watatu. The three of you. And if you don't change, kama hamubadilishi, mimi nitawabadilisha. Yeah. And I'm being very honest. Mimi hii ministry imekuwa the most performing ministry. Imefanya kazi nzuri sana. Nimesimama, nimesema, nimepromote watu. We have worked very well as a Ministry of Health. This is a ministry that touches people. Ukiuliza wizara ambayo inashika maisha ya watu ni health.
Unapata nurse ameanza kufanya biashara ndani ya hospitali. Hiyo maneno tunataka kuomba waziri, crack your whip. Sisi hatutaki kwenda kwa hospitali kuanza kusort out issues ndogo ndogo eti nurse anauza madawa ndani ya hospitali.
Mimi kama mwenyekiti wa bajeti nikiongea hapa, I'm shocked that we have only spent about 40 million when I allocated 80 million. Where is this difference? Kwa sababu haya madawa inatakana iende chini mashinani isaidie watu wetu. Ama namna gani? Hatuwezi shangilia haya magari 10 ambayo inatakana itembee dispensary zetu zote, then at the end of the day wanaenda kutupa mabox tatu tatu, alafu wanasema dawa imekuwa supplied.
Dispensaries, the services are not up to date. Kwa sababu gani? Nyinyi mmepeana nurse huko kwa dispensary, anakuja kazini saa 5. We want close supervision, waziri. Na juzi tulikaa chini tukasema we come up with a policy ya kuwapatia that direct supervision kutoka kwa county.
Well, teachers, parents and pupils of Olmekenyo Primary School in Narok Sub-County, Narok South Sub-County have all reaped the benefits of a free school feeding program sponsored by L2, a non-governmental organization that seeks to empower underprivileged students. L2 has also constructed a modern kitchen within the school to facilitate the feeding program.
Extremely very happy that we have received visitors from elsewhere who have just come in to visit our school.
We are very, very grateful indeed, and we want to say thank you very much for coming this way, and we want to believe that God must have brought you this far. I want to believe that you have come at the right time when we seriously needed you, because we are facing a lot of socio-economical and other issues, which I can call challenges. But I believe with the partnering and the assistance of Elsewhere, we are likely to move forward and assist the girl child of this school. First and foremost, there is a lot of problems, especially pregnancies, early pregnancies. We have also FGM. The issue of FGM is very, very, very common here. But we believe that with Elsewhere, all we are going to have to mount a very serious campaign that is going to lead to a total eradication of the same.
Nashukuru sana kwa kutupa hii msaada. Shule yetu pia imefurahi kwa hii jambo kipi mmetufanyia. We are happy for you for what you have done to us. You have shown us a big love. And may God bless you.
I'm here to help provide hot lunch for these children. We heard they're hungry, that they're not able to go to school because of hunger. This is a problem that should not happen. There's love from all around the world, and we're here to show that, to be the hands and feet of the people who aren't able to travel the distance and enjoy the difficult roads and the good cars to get us here, and know that you're loved, that you're cared for, that now with a 300 liter hot stove, there will be a lot of food. All the children, over 800 enrolled right now in the school, and I believe this community will be very well taken care of.
And the Principal Secretary in the State Department for the ASALs and Regional Development, Idris Dokota, has said that the government is committed in ensuring Kenyans residing around in areas around refugee camps are not affected by the presence of the refugees. For years now, Kenyans residing in counties with refugee camps have been fighting for scarce resources with the refugees.
This is a project domiciled in the Department of ASALs and Regional Development, aimed at improving basic social services to the host communities. These are the communities that are hosting refugees in this country. The project is implemented in 5 sub-counties, targeting a population of 1 million people. 3 constituencies in Garissa County, and two constituencies which is in Wajir 1, that is Wajir South, and Turkana.
The communities are the ones who propose the project. In fact, they are the ones who make that the project. They are the ones who approve the project. They are the ones who identify the supplier or the contractor. That's now the best approach that we need. And as we appreciate this devolution, that we say the services that is from the national level taken to the counties and now moving to locational level and village level is the best approach.
Tumepata maji, hospitali, dams ingine ambayo amechimba, shule tena amefanya repair, magroups ambayo alikuwa anapata maji, nini pesa kila group 500,000.
Well, and still in the northern part of the country, Samburu County residents have expressed satisfaction after Uwezo Fund program enabled them start different type of businesses after losing their livestock during drought. According to the county residents, the program has enabled them pay school fees for their children and run their day-to-day errands. The residents are now calling on the county government and other stakeholders to join hands and restore hope among pastoralist communities by starting such programs.
Hapa Baragoi initially tulikuwa na a lot of insecurity. Vijana wetu walikuwa wanaenda kufanya raid, wengine wanapikwa, wengine tunakuwa na shida mbalimbali. Lakini wakati Uwezo Fund ilianza 2014, tukaanza kupeana loans ambazo hazina riba.
Kwa vijana wetu, kwa wamama na person with disability, wameweza kufanya biashara mbalimbali, wameweza kujimudu katika maisha. Most of them wameweza kubadilika, wamewacha mambo ya raid, wanafanya biashara. At least the level of insecurity in Samburu North imepunguka kwa sababu ya intervention ya Uwezo Fund plus other funds plus other government projects. Sasa sisi tunafurahia tu kwa hapa vijana wetu wanaendelea kuchukua loan, wanaendelea kulipa, wanaendelea kujisaidia katika maisha.
Sisi venye kitambo, sisi venye tulikuwa tunaishi kama Wasamburu, tulikuwa na ng'ombe, mbuzi, alafu venye jirani ilikuja ng'ombe zikakufa, mbuzi zikakufa. Sasa sasa tumeishi kama tunajitegemea. Sasa kama serikali wataendelea kutupea maloan tujisaidie naye, tutaendelea sana, kwa sababu saizi hata mtu anaweza jisaidia kununua ama kununua vitu vya nyumba ama pia kujitegemea wewe mwenyewe kujinunulia vitu zako.
Ile tulionelea tukaonelea ni shanga ndio tulishikilia, sababu mifugo ukinunua inashukuliwa. Sasa na jirani tena inakuja kwa wingi, kama juzi jirani ilikuja ikakuja kwa wingi kamaliza mali yetu yote. Mpaka sasa tukashikilia na hiyo pesa ya Uwezo Fund, tukarudia tu tukachukua 100,000, tukachukua 200,000. Sasa bado tunaendelea na Uwezo Fund. Sasa imetuwasaidia sana, imesaidia sisi sana mpaka hata ikasomesha hata watoto wetu. Unafanya biashara, ukipata faida unaweka mpaka unasomesha watoto. Sasa tunarudishia shukrani kubwa sana, waendelee na sisi na pia serikali wawasaidie basi tushikiliane pamoja.
Well, under section of police officers leading fight against illicit brew in the country have been faulted for failing to provide details of the brew captured in different parts of the nation. Well, this is said to be derailing the fight against illicit brew business in the country. This comes barely 2 months after the police raided different areas in Kiambu County and got hold of different types of illicit brew. But up to date, the police have failed to provide details on the brews being held.
These are fake.
Iko mahali iko nyumba ambayo inatengenezewa vinywaji ambazo sio halali. Tukatuma research timu yetu, na leo officers wangu kama vile mnaona hapa, the multi-agency team wakaja hapa na tumeweza kupata hiyo vinywaji kama vile mnaona. Ni aina mbalimbali, tuko na aina ya Starling, tuko na ingine inaitwa Chrome Vodka, na tuko na ingine iko kwa carton ambaye ni 271, na yote value yake ni 987,200.
This particular case, huyu tenant aliingia hapa kama 2 weeks ago, haraka haraka. Sasa atakipewa nyumba, hatukujua ni nini anafanya, but eventually unaona vigilance iko juu. In less than 14 days imejulikana nini inaendelea hapo. But however, tunafaa kucontrol licensing ya hizi brands from the central government. I'm sorry. We should be in charge of what we are licensing and do not deprecate this business so much in terms of you get a gin has a million brands in the market.
Well, Taita Taveta County has launched its first county water master plan after the inauguration of devolution that aims at sustainable utilization of water resources. Granton Mwandawira stated that the document will help the government allocate resources accordingly and also attract investors.
Tuanze kaunti hii, hatujawahi kuwa na ile inaitwa master plan, county water master plan. Na sasa ndo tumekuja hapa tukungamane, tuangalie ambayo hiyo master plan imetengenezwa, draft master plan ni vipi, imegusia wapi na ni kitu gani cha kuongeza na ni mambo gani au mapendekezo ya wananchi ambao wamekuja ili kuweza kuivalidate hiyo master plan.
So this document is going to help the county government even in sourcing or in resource mobilization, just to ensure that they meet the priorities for their people. It will also help the development partners Also to get to know what are the priorities for the county government.
Encouraged as an investor, as a resident of Taita Taveta, that with a master plan that we can help convince investors that we have a plan and what we expect and how we're going to walk the journey of providing water and sewer services for the Taita Taveta people.
Well, Kiambu County government has started clearing drainage systems in Kiambu town and other towns within the county in preparation for the El Nino rains expected in October, as predicted by the Met Department. Kiambu Governor Kimani Wamatangi has commissioned different equipment that will be used to help clear the county drainage systems and ensure the county is not affected by floods.
Hii mitaro si mzuri kuwa kumenyesha, inakuwa mbaya sana juu hata huwezi ekelea kazi, bado mifuriko hii watu hukuwa na hard time by the way. Hata kukinyesha hizi gari sijui ama what goes on, hizi gari zinasimamanga ni kama ziendagi huku, kuna jaa watu ni kama kuna jaanga jam.
Hapa stage ya mahali tunafanyia kazi maji inafurika sana. Sasa customer alikuwa na shida ya kuingia kwa gari, lakini sasa hivi tunaona county government imekuja kurekebisha na kufanya hiyo mambo iwe sawa.
We are unclogging the drainages, and also we are sensitizing members of the public and business people to take care of the drainages. The drainage that is near your business, the drainage that is near where you live, it's part of you. Take care of it. It's part of your environment. It's part of your duty as a citizen, as a business owner. Let us help in keeping these drainages free of dirt, free of materials that can really clog them and make them prone to flooding.
Migori County Governor Ochilo Ayacko has issued a stern warning to the county chief executive officers against failure to deliver as expected. A state, he says, has paralyzed development in the county and hindered service delivery to the county residents. Speaking during the signing of performance contract, Governor Ayacko has directed the county CECs to support him and ensure he delivers his campaign promises to Migori residents.
You must not give us theories. If you are in the Department of Roads, tell us the extent to which you have done to ensure that the roads are motorable. Do not give us a report about the meetings you have been attending and the seminars that you have attended. So in your report, tell us how close you are to delivering that specific service to the people. That report must be a report that is people-centric.
Now, Kenya and Haiti earlier on Thursday established diplomatic ties to facilitate cooperation in different areas of interest. The signing of the agreement between Haiti Foreign Affairs Minister Victor Genius and Alfred Mutua was witnessed by President William Ruto and Haiti Prime Minister Ariel Henry. President William Ruto assured Haiti that Kenya will help address Haiti's security challenges, and Haiti Prime Minister Henry urging Kenya to help them address environmental, economical, among other challenges they are currently facing.
Thank you. Welcome to the Kenya Mission in New York. I'm truly grateful that we have found time to share these few moments with you. Again, just to confirm to you the government of Kenya's readiness to work with you and the great people of Haiti in the matters that are of importance to Haiti as a people and the government of Haiti and to humanity. I know that we do not have currently diplomatic relations properly established. I have instructed my office in New York.
Well, that marks the end of tonight's bulletin. Many thanks for joining us. Once again, my name is Sammy Adika. Do enjoy the rest of your night. Until tomorrow, remember to join Cynthia Nanjala on The Morning Drift.